Tegemea Mungu kama unataka kushinda. Kumtegemea Mungu ni siri ya baraka, siri ya ushindi na siri ya kufaulu katika maisha. Ukitegemea Mungu utapata nguvu mpya. Ukitegemea Mungu utamsikiliza, utamjua zaidi. Chagua kumtegemea Mungu. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. Leo ninataka tutafakari kutoka Samueli ya kwanza 17, habari ya Daudi na Goliati. Daudi alimtegemea Mungu, na kwa sababu alimtegemea Mungu alipata ushindi. Takueleza ndani ya mambo yote mtegemee Mungu, iwe jambo kubwa au ndogo, mtegemee Mungu. Watu walimtisha Daudi, lakini hakutishika. Katika maisha kuna watu watakutisha, watakukataza, watakuambia hiki na kile, lakini ni nani utasikiliza? Msikilize Mungu muumba wako ambaye ana ujumbe wako. Ukimsikiliza utapata nguvu, ukimsikiliza utashinda. Katika mstari wa Samueli ya kwanza 17 mstari wa 33, Sauli alimwambia Daudi ya kwamba wewe ni kidogo, wewe ni mdogo, huwezi kupigana naye. Watu watakutisha, lakini wakati unapotishwa na watu usitishike, tegemea Mungu. Watu watakwambia hauwezi, hauna, usiwasikilize wanaokutisha. Muamini Mungu aliyekuumba na aliye pamoja nawe. Daudi hakukubali kutishika na mfalme, hakukubali kutishika na adui. Shujaa huyu hakumtisha, Goliati hakumtisha na hata ndugu zake. Lakini alisimama imara kwa sababu alijua Mungu anayemwabudu. Nawe jua yule unayempenda, unayemwabudu ni Mungu, yeye ndiye atakayekupa ushindi. Kwa sababu ya hiyo una sababu ya kuendelea kutulia na kungojea mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Hutashindwa, utashinda kwa sababu wewe uko na Mungu. Mungu ana mpango na mpango wake ni mzuri. Na kwa sababu ana mpango mzuri kwa maisha yako, una sababu ya kuendelea kutulia na kumtii na zaidi kutarajia. Tumainia Mungu kwa makubwa, kwa sababu inawezekana. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na pia mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. Leo ningetaka tutafakari kutoka kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Inasema Yeremia 29 mstari wa 11, maana najua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Neno nataka tutafakari leo ni kwamba Mungu ana mpango. Ukijua ya kwamba Mungu ni muweza wa yote, na yeye aliyekuumba alikuumba kwa mpango, anajua sababu gani alikuumba, na yeye aliyekuumba hawezi kukuacha wala hawezi kukusahau. Na ningekukumbusha wewe ni wa maana kwa macho ya Mungu. Anawaza juu yako, anakujua kwa jina na anaelewa mahitaji yako. Hivi hiyo ingekupa kutulia na kuendelea kumtafuta. Anasema ninajua mimi Mungu yale ninayowaza juu yenu. Kwa sababu anakuwazia mema, una sababu ya kuchukua hatua ya imani, kusema nitafaulu kwa sababu Mungu ananiwazia mema, atanitendea mema, nitatarajia mema. Mungu anayekuwazia mema, una sababu ya kutii, una sababu ya kutarajia mema kwa sababu utayapokea. Anasema usiogope kwa sababu anakuwazia mema. Usiwe na shaka kwa sababu anakuwazia mema. Utaona baraka kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Kitu moja cha kufanya ni kumtii na kuendelea kumtafuta Mungu, kwa sababu kumtafuta Mungu ukimpata utakuwa umepata siri, atakuongoza, atakuwezesha, atakupa nguvu. Tuombe. Asante Baba kwa mtu wa maana huu, kambariki, kamlinde, fanikishe katika kazi zake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Amka na tumaini, tembea na imani na tarajia ushindi, kwa sababu uko pamoja na Mungu, na Mungu aliye kwa upande wako ni Mungu mwema, mwaminifu, mzuri. Utaona wema wake, Tushuhudia baraka zake, na ni Mungu anabariki bila upendeleo, na ni Mungu anabariki wakati wote. Pahali pote unaweza ngojea baraka na ujumbe wa. Leo tunasoma katika kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8, inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, na nitakushauri, jicho langu litakutazama. Neno tunataka kuzungumzia leo, hauko peke yako, uko na Mungu. Hivi tulia. Una sababu ya kutulia kwa sababu yule aliye kwa upande wako ni Mungu wa majeshi, anayeleta ushindi, anayefanikisha, anayeweka njia. Anasema nitakufundisha. Kitu kile ungechagua kufanya ni kukubali kufundishwa na Mungu, kwa sababu ukifundishwa na Mungu utajua, ukifundishwa na Mungu utaendelea, ukifundishwa na Mungu utakuwa na akili, na ukifundishwa na Mungu utashinda. Anasema nitakuonyesha njia ile ambayo utakayoifuata. Una sababu ya kunyenyekea na kumwambia Mungu, nifundishe. Nifundishe jinsi gani nitaishi, nifundishe jinsi gani nitakuwa mke au mume mzuri, nifundishe jinsi gani nitaweza kufanya kazi yangu. Mungu ajuaye yote ataweza kukufundisha. Na hivi hauna sababu ya kuwa na shaka, una sababu ya kuwa na imani, kusema niko na Mungu, na kwa sababu niko na Mungu nitapata, niko na Mungu nitaendelea, niko na Mungu kuna. Ishi na watu vizuri, wapende, waheshimu, wakubali watu na wavumilie. Mtu unayeishi naye, mtu unayekutana naye leo, hujui kesho utakutana naye wapi. Una sababu ya kumdhamini na kumpenda mtu. Usimdharau mtu wala kumwona kama hafai. Watu wana vidonda, wanahitaji kutiwa nguvu, kutiwa tumaini, ya kwamba usione kama watu hawafai. Mtu pengine leo kwako anaweza kuonekana hafai, lakini huyu ndiye ataweza kukufaa kesho. Hivyo una sababu ya kuwapenda watu, na kila mmoja anatamani kupendwa, kukubalika, kuheshimika, na hiyo ndiyo zawadi kubwa unaweza kumpatia mtu. Lakini unapomdharau mtu unamuumiza. Unapomdharau mtu unamtesa. Unapomdharau mtu haumtendei vyema. Kama unataka kumtendea mtu vyema, mpende, mkubali, na we mvumilie. Jua kuvumilia watu ndio utaweza kuishi nao. Watu wana udhaifu. Ukijua kuvumilia utajua kuishi na watu. Ukijua kuvumilia utaweza kuwa na salama. Ukijua kuvumilia utaweza kuendelea mbele. Ya kwamba watu kila mmoja ana udhaifu wake. Hivyo una sababu ya kujua kuvumilia watu. Usiwafikirie wala kuwatendea na kuwanenea vibaya, lakini jua kuwakubali na udhaifu wao. Ishi na watu kwa akili, kwa hekima na kwa furaha. Watie nguvu, waongoze, waonyeshe upendo ili waweze kuona ya kwamba kweli wanakubalika. Ishi na watu vizuri. Chunguza usemi wako. Ulimi wako unaweza kujenga, kuharibu. Ulimi wako unaweza kukupa kuendelea au kuacha watu wanajitenga nawe. Manake una sababu ya kuangalia ni nini unazungumza na nani na wakati gani. Ukijua kulinda ulimi wako, utaishi kwa furaha, utaishi kwa salama na utaweza kuendelea. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kufanya vitu vikubwa vizuri na vitu vibaya vingi. Kwa hivyo una sababu ya kuchunguza ni nini unazungumza na nani na wakati gani. Ulimi unaua, unaweza kubomoa. Ni hivi, chunguza ulimi wako, linda usemi wako na angalia ni nini unazungumza na nani wakati gani. Asante.